Naam, asante sana. Kama ndo kwanza unaungana nami, karibu tena Bongo Mpya TV. Pia nikukumbushe kubonyeza alama ya neno subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu. Bwana, jana kivumbi kiliwaka jana bwana, nje ya supermarket ambayo Zuchu anaimiliki. Supermarket hiyo inafahamika kwa jina la Zuchu Supermarket ambayo iliweza kufunguliwa na kipenzi chake Chris Brown siku zilizopita. Sasa jana bwana Zuchu wakati akiwa pale katika hiyo supermarket yake huko nchini Marekani katika jiji la Florida, ghafla tu alimuona Diamond Platnumz alikuwa maeneo hayo akifanya shopping, kitendo ambacho Zuchu kiliweza kumfanya ashtuke kidogo, kuweza kushangaa nani huyu, ni bosi wake wa zamani kwenye lebo ya WCB, na mara tu ghafla Diamond Platnumz akaanza kucheka kwa sababu aliweza kutana uso kwa uso kwa mara ya kwanza na Zuchu, na Zuchu alikuwa yuko peke yake na Chris Brown alikuwa hayupo yale maeneo ya supermarket kubwa ambayo Zuchu anaimiliki huko nchini Marekani katika jiji la Florida, na supermarket hiyo aliweza kufunguliwa na kipenzi chake Chris Brown. Sasa jana alikwenda pale kwenda kukagua supermarket yake na huku akaendelea kufanya mambo kuweka sawa. Sasa ghafla tu akawa amekutana na Diamond Platnumz, bosi wake wa zamani kwenye lebo ya WCB, na Diamond Platnumz alicheka sana baada ya kuweza kumwona Zuchu ameshtuka kidogo kuweza kumchungulia hivi kwenye miwani kuweza kuhakikisha kwamba ni yeye ama sio yeye. Hatimaye Zuchu aliweza kumwona kwamba ni yeye na Diamond Platnumz akawa anacheka sana kwa sababu aliweza kumwona Zuchu kwa mara ya kwanza, na Zuchu aliweza kuogopa sana kwa sababu hakutegemea kama angeweza kumuona Diamond Platnumz yale maeneo ya supermarket kubwa ambayo anaimiliki hapo katika jiji la Florida nchini Marekani. Na huwezi amini, Zuchu ilibidi tu aingie ndani haraka na akawa ametokea mlango wa nyuma, na hii yote kuweza kumkwepa msanii Diamond Platnumz ambaye pia ni bosi wake. Diamond Platnumz aliweza kushtuka na kuweza kumtafuta Zuchu humo ndani ya supermarket na kuweza kumuona kwa sababu Zuchu tayari alikuwa ameshamkimbia. Alitokea mlango wa nyuma ya supermarket na alikuwa amepaki gari huko, akawa amewasha gari na kuweza kukimbia na gari lake kuweza kumwacha Diamond Platnumz mule ndani ya supermarket, kitendo ambacho Diamond Platnumz kiliweza kumfanya acheke, kwa nini ananikimbia? Na najua tu kwa nini ndio maana anafanya hivyo. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz ndani ya supermarket ambayo Zuchu anaimiliki humo ndani, alikuwa akifanya shopping na aliweza kukutana uso kwa uso na hatimaye Zuchu akawa amemkimbia na akawa amepitia mlango wa nyuma kuweza kumkwepa Diamond Platnumz. Bana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.